Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia Msala TV, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Na haya hapa hivi ni matokeo ya mechi zote za kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup 2019 2020. Matokeo ya mzunguko wa 5 16 bora tarehe 25 na tarehe 26 mwezi wa pili 2020. Mbeya City ilikutana na Namungo, Mbeya City ikafungwa goli 1-2 na Namungo kuweza kusonga mbele. Panama FC versus Sahale All Stars, Sahale All Stars wakashinda 5-2, lakini Stand United goli 1 na Simba Sports goli 1, lakini wakaenda mikwaju ya penati na Simba Sports Club ikaweza kushinda kwa penati 3-2 za Stand United. Lakini Ndanda Football Club ilikuwa inaikaribisha Kitayosa FC na Ndanda Football Club kushinda kwa magoli 3-1 katika uwanja wa Nangwanda Mtwara. Lakini pia tarehe 26 michezo iliyochezwa ni Ihefu FC na Azam Football Club, ambapo mechi imeweza kumalizika kwa Azam Football Club kuweza kushinda kwa penalti 5-4 za Ihefu FC. Lakini JKT Tanzania pia ilikuwa iko nyumbani ikimkaribisha Alliance FC ya jijini Mwanza, na Alliance FC imeweza kushinda baada ya kutoka sare ya goli 1-1, zikapigwa penalti na Alliance imeweza kufunga penalti 5-3. Lakini Kagera Sugar pia leo ilikuwa ipo uwanjani ikimkaribisha KMC FC, ambapo Kagera Sugar imefanikiwa kuweza kusonga mbele kwa penati 2-0 uwanja wa Kaitaba Kagera baada ya mechi kumalizika kwa sare ya 1-1. Lakini Young Africans leo ilikuwa inamkaribisha pia Gwambina FC katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na mechi imeweza kumalizika kwa Young Africans kuweza kushinda kwa goli 1 ambalo lilifungwa na Haruna Niyonzima dakika ya 45 kipindi cha kwanza. Hayo ndiyo matokeo ya mechi zote za Azam Sports Federation Cup, kombe la shirikisho Tanzania bara. So hayo ndo matokeo. Karibu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili uendelee kupata more updates ambazo sisi tunakuwa tumekuletea hapa. Asante na karibu.